Bwana Maregesi,
Kuna unajua tunaongelea makocha wazawa ambao tunasema hatuwathamini. Wakati Simba inashinda kwa 100% kwenda hatua ya ligi ya mabingwa msimu uliopita, kocha alikuwa ni Juma Mgunda, alishinda nje, alishinda nyumbani mechi zote mbili, first preliminary na second preliminary, na timu ikaenda hatua inayofuata ya makundi, na alifanya vitu vikubwa sana. Na baadaye hapo katikati hapo mambo yakaongelewa mengi kwamba kwa Mgunda hawezi kufikisha timu kwenye shabaha ya nusu fainali ligi ya mabingwa, ndio akaletwa yule Roberto Oliveira Robertinho kabla yeye kufukuzwa kutimuliwa msimu huu, nafasi kachukuliwa na Benchikha. Kwa hiyo kwangu mimi zile dhana za kuwachukulia poa makocha wazawa tunakumbuka na ambacho alikifanya Mgunda kwenye
ndio kama hivi Simba wamekumbuka sasa alichokifanya Mgunda ndio wamemrudisha.
Kwa nini hawakumwamini wakampa walau hata msimu mzima, alafu sasa ndo waje waangalie hapa tumekosa ubingwa, timu haikufikia malengo, haiwezekani. Sio mambo yamekuwa magumu sana, kawatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, uone huko mbele hawezi kufanya tena.
Kwa
Kwangu mimi Mgunda alichokifanya kwenye ule msimu kufanya timu ika flow na ni iko wazi tu tangu alivyoondoka Mgunda identity ya Simba imepotea kwa namna moja au nyingine. Identity ya Simba ni passing, yani mpira uchezwe kasi kubwa sana.
Aina ya wachezaji waliopo hawakidhi kiwango hicho ambacho kilikuwa kinaonyeshwa na wachezaji wale, baadhi wameshaondoka katika kikosi hicho.
Kina Shabalala si wapo, kina Kanoute si wapo, kina Chama wapo, 60% wapo.
Ndio. Chama.
Kwa hiyo nadhani ni kuheshimu tu kilichokuwa kimefanywa na Mgunda, angeaminiwa. Kuna baadhi kwenye performance way Robertinho hajamfikia Mgunda, Benchikha hajamfikia Mgunda, namna ambavyo timu ilikuwa na flow na ilifikia sehemu hata kwa Robertinho mwenyewe hadi afisa habari mwenyewe anasema kwa Robertinho pira kokoto matokeo yanapatikana.
Mpaka ikaja kauli ya boli tembee.
Maana yake ile falsafa ya Simba ambacho kwa walikiamini kwa Robertinho ilifika sehemu identity yao ikapotea, Benchikha na yeye identity ya Simba ikuwepo. Kwa hiyo ni kama Mgunda aliondoka na ile falsafa ya uchezaji ya timu. This time inawezekana sasa ile boli tembee ndio akarudi nayo timu ikarudi kwenye falsafa yake. Kwenye football kuna performance way na result. Ukikosa vyote, maana hiyo timu ni mbovu sana. Walau pata kimoja, performance ama matokeo chanya. Mgunda kwa kipindi kikubwa alikuwa anapata vyote, matokeo chanya, performance way, timu inavutia kuitazama, iko kwenye falsafa yake. Robertinho alianza kwa kusuasua, ikaja kakaa sawa, lakini baadaye ikawa anacheza mpira mgumu, matokeo yakawa yanapatikana, matokeo chanya yanapatikana.
Yanapatikana. Anakuambia ile mbali tunashinda. Kocha wa Simba analalamikia mpira hauonekani, lakini tunashinda.
Kilichokuja kuharibu tuna tamaduni za au wakubwa wawili baada ya kufungwa na Yanga. Nakumbuka wakati yeye anaondoka hata kwenye mashindano ya CAF, mfano mzuri kwenye African Football League alikutana na Ahly, Ahly hakupata matokeo chanya, sare, lakini chini ya Benchikha timu imepoteza mechi zote mbili.
Toka 2-2, 1-1 kule. Kupigwa nje ndani.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa. Kwangu mimi respect kwa Juma Mgunda.
Unaushauri nini uongozi wa Simba Sports Club kuelekea hususa kwenye jambo hili la Juma Mgunda kumrudisha katika wakati mgumu, na wanapopata wakati mzuri wanamwengua na kuleta kocha mwingine wa kutoka nje, yani wanaamini makocha kutoka nje. Kwa neno moja kwa uongozi wa Simba, unaushauri nini hususa kwenye swala hili la Juma Ramadhani Mgunda?
Utamshauri nini mtu ambaye yeye anachukulia kitu mazoea? Kama anaweza kuchukua, that is, wana expert wengi tu wa mpira wanaweza kusaidiana. Bahati nzuri huu uongozi wa Simba huu kwenye eneo shirikishi hawalipi nafasi.
Kuna watu wanaamini katika wanachokiamini, ni tofauti na taasisi zingine za mpira ambazo zimepiga hatua na inawapa kilicho bora zaidi.